Naam, bismillahi rahmani rahim. Ni Kondoa na ni siku ya Jumamosi na hii ni saa 3:30 kwa saa za Afrika Mashariki, tarehe 4 mwezi wa 12. Shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya ya Kondoa hapa. Nimetaja mkoa kwa sababu Mheshimiwa Mufti aliwahi kusema kwamba Kondoa kimipango na kiheshima ya Uislamu hadhi yake ni sawasawa na mkoa, yaani suma yake, wingi wa Waislamu, wingi wa wasomi, lakini zaidi ya hapo wingi wa wazee kama hawa wapenzi wa Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema ni sawasawa na mkoa kwa mtazamo wake yeye Mheshimiwa Samahat Mufti al-Jumhuriya Sheikh Abu Bakri Zubeiri.
Naam.
Na Shekhe wa mkoa wa Dodoma, miongoni mwa wilaya ambazo anajifakharisha nazo ni wilaya ya Kondoa, na mimi ni lazima niseme hivyo pia, najifakharisha na wilaya ya Kondoa kwa sababu ndio wilaya ambayo ni mama yangu. Lakini nikiwa hapa na wazee wangu kama hivi, nafurahi kukuambia jana hafla adhim ya maulidi ya wilaya hii tukufu, naomba niseme hivyo, wilaya hii tukufu ya Kondoa imekamilika Masjid Quba pale jana Jumamosi tarehe 3 chini ya ugeni rasmi wa shekhe wa mkoa wa Dodoma Shekhe Ad-Doktor Mustafa Rajab Shaaban ambaye alimwakilisha Samahat Mufti al-Jumhuriya Sheikh Abubakar Zubeiri ibn Ali ibn Mbwana. Na ndio maana mwanzo mpaka mwisho wa mazungumzo ya dakika 20 Sheikh Mustafa aliwasilisha maagizo ya Samaha Mufti wa Tanzania, hakuingiza neno lake hata moja. Moja kwa moja ni mwelekee Sheikh wa wilaya yetu Al-Habib As-Sayyid Al-Fadil Sheikh Hamis Ibn Nchalo Al-Haj ili atumie muda huu kuwashukuru wote ambao wamefanya lolote kwenye jambo hili. Mimi ni ndugu yako Harith Othman Nkussa Sanda na Hatwa Ibn Mriva Al-Polisi Al-Iranji, mwandishi wa Samahat Mufti al-Jumhuriya, nikiwa leo kwenye uwanja wa nyumbani.
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu taala wabarakatuh.
Nichukue nafasi hii fupi sana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mimi kwa jina naitwa Alhaji Hamisi Haji Chalo, ni shekhe wa wilaya ya Kondoa. Aliyo kuliani kwangu ni mheshimiwa na katika wazee wa hapa, mfanyabiashara mkubwa anaitwa Majam Ibn Shabani Mikina, ni katika wazee wa hapa Kondoa maarufu.
Maja Shabani Mikini.
Aliyo kushotoni kwangu ni mwenyekiti wa Maulid wa baraza katika kata yetu hii ya mjini.
Baraza
Aliyofuata kushotoni kwa mwenyekiti ni katibu wake anayemsaidia, lakini pia ni katibu anasaidia pale kwenye ofisi yangu.
sana.
Niendelee kutoa shukurani kubwa kumshukuru Mufti wetu wa Tanzania kwa mapenzi yake makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mapenzi yake kwa waumini wake wote wa kike na wa kiume na Waislamu wote wa nchi Tanzania, kwa juhudi kubwa ambazo anazofanya kutuhimiza na miundombinu mbalimbali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunamshukuru sana sana kwa kututumia pia mwakilishi wake ambaye ni kiongozi wetu Shekhe Mustafa Rajabu, Shekhe wa mkoa, ambaye alimwakilisha vizuri pale alipopewa maagizo na Mufti. Katumia dakika hizo 20 bila kuingiza jambo lake lolote. Tunamshukuru sana, naye shekhe alitumia nafasi hiyo, amemwakilisha vizuri. Bila kusahau, tunachukua nafasi hii kumshukuru na shekhe wetu ambaye ni Baraza la Ulama Taifa, Shekhe Talaha Ibn Kibari. Tumeanza kushirikiana naye muda mrefu mpaka sasa hivi anaonekana yeye ndio mlezi wetu katika wilaya hii, tukishirikiana katika nyanza mbalimbali na viwanja mbalimbali na hafla mbalimbali. Pia anachukua nafasi hii kumshukuru mkuu wetu wa wilaya, mapenzi yake na ameonyesha ushirikiano mkubwa tangu mwanzo tukianza kufanya jambo hili la kukusanya watu na michango yake mbalimbali ya kushauri, hata mchango akatoa mchango pia wa ng'ombe. Lakini pia tunashukuru kuna wakuanzilisha walioanza, ambao si mtamsahau mzee Shekhe Ali Sweta, ndio mwanzilishi wa wilaya hii kutawala. Tulimshirikisha na alishiriki vizuri tangu asubuhi ile jana, na ameshiriki katika maulidi ya kina mama na pia alituombea dua. Bila kumsahau pia Shekhe Adio ambaye alimpokea aliopita na alishiriki kwa namna moja au nyingine kwa michango yake na ushauri wake. Na bila kumsahau pia shekhe wangu Shekhe Idi bin Shabani alishiriki kwa namna moja au nyingine kiushauri na njia nyingine, na alhamdulillah tulikuwa naye. Lakini bila kuwasahau pia baraza la mashehe wanayenisaidia wilaya hii watunza nizamu. Kwa hapa mjini tuna Sheikh Bashir ambaye ni mudiru wa Shamsil Maarifa, akifuatana na Sheikh Abdallah ambaye ni mkurugenzi wa pale kitengo. Tunamshukuru sana. Lakini bila kusahau pia kumshukuru Sheikh Musa, kijana wangu mzuri mtulivu, ambaye alishiriki mwanzo mpaka mwisho katika baraza la mashehe wananisaidia, bila kumsahau Sheikh Mustafa Kibonge wa Itololo alishiriki mwanzo mwisho. Lakini bila kumsahau Sheikh Bashiru Kenyasi, hali kadhalika bila kumsahau Sheikh Uthmani pale kwa Yondo, na bila kumsahau pia Sheikh Uthmani pale Metati. Alhamdulillah. Bila nachukua nafasi pia kuwashukuru mashehe wa kata akiwemo Sheikh Idi Zambia pale Hari na Sheikh Amiri pale Kodelo ninakoishi, bila kusahau pia mashehe zangu wa kata zote ambao wale waliojaliwa kushiriki, hali kadhalika na wenye viti pamoja na makatibu pamoja na wahasibu. Na nachukua nafasi pia kumshukuru mwenyekiti wangu wa baraza wilaya, na kumshukuru pia mwenye katibu wangu wa wilaya, na kuwashukuru pia kamati ya Maulidi ambayo ilisimamia vizuri pamoja na kamati ambayo ilioshirikiana yote kumshukuru. Na bila kusahau pia kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwalimu Asha, mwenyekiti wa juu wa Kita, na alishiriki vizuri sana. Na bila kumsahau pia MC ambaye alikuwa ni Rama, na alichukua nafasi ya MC wake huku yeye akiwa ni mwenyekiti wa vijana. Tunamshukuru sana. Na pia tunamshukuru mwandishi rasmi wa mufti wetu akiitwa Sheikh Uthmani ibn Uthmani Kusa ambaye tunaye hapa. Tunashukuru naye amemwakilisha mufti vizuri na amemwakilisha kwa namna nyingi zaidi. Tunamshukuru sana. Na bila kusahau ambao watu waliochangia sehemu mbalimbali. Kuna watu ambao wametuchangia, kwa mfano kijana wetu na shemeji yangu Bwana Saidi Mnyeke ambaye anakaa ubalozini Uturuki, katusaidia sana kwa mchango wake. Lakini bila kusahau mwanangu huyu kwa mapenzi yake kwa Mungu na mapenzi yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yake kwa waumini na kwa viongozi wote. Tunaye hapa, moyo alionao tunamwambia Mungu aendelee kuwa nao hivi hivi. Na hali kadhalika na wengine ambao wamechangia kwa namna moja au nyingine, wakiwemo kina Shahab, wakina Bakari Mapesa, unaona, lakini bila kuwasahau mbunge wangu ambaye anaitwa Makoa, na alichangia na alishiriki, tulikuwa naye.
Hongera.
Na bila kumsahau mwanangu na daktari waziri wa Ashatu Kijaji na mbunge wangu, namshukuru na alishiriki kwa namna moja nyingine na mchango wake tumeupokea. Na bila kuwasahau watu waliochangia mchango wao mbalimbali, wamechangia huko, wamechangia mbuzi, wamechangia ng'ombe na wengine wamechangia pesa zao, tunawashukuru sana. Na alhamdulillah kazi kweli ilikuwa nzuri.
Mwanzo hadi mwisho. Na tunashukuru pia walimu wa madarasa wote walioshiriki pamoja na wanafunzi wao pamoja na akina mama. Tunachukua nafasi hii sana sana, lakini tunarudia pia kumshukuru Mufti, aendelee hivi hivyo, na bado Mufti watu wana hamu kubwa ambayo kutembelea wilaya hii, mkoa huu na wilaya hii.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Tuna mapenzi naye makubwa, lakini pamoja na kwamba ameakilisha ombi letu, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhana na tunamwombea yeye vile vile, Mungu amfanyie wepesi aje atekeleze ahadi yake ya kuahidi kwamba atatembelea mkoa wa Dodoma, haswa wilaya ya Kondoa.
Amin, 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 amin.
Baada ya kusema haya, nishukuru sana na naishia hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum.